Na tuelekee sasa mkoani Lindi ambapo mwandishi wetu ana taarifa isemayo kaimu mkuu wa mkoa huo Shaibu Ndemanga ametoa wito kwa watumishi wa umma na wananchi kwa ujumla kutafakari utumishi wao ili kujiwekea kumbukumbu kwa kizazi kijacho.
Akizungumza na kikosi cha jeshi la akiba waliojumuika katika ukumbi wa Mondlane mjini Nachingwea baada ya maadhimisho ya kumbukumbu ya mashujaa yaliyofanyika kimkoa wilayani humo, kaimu mkuu huyo wa mkoa amesema kila mmoja anaweza kuwa shujaa kwa kutimiza utumishi wake mahali alipo ili kujenga taifa. Kutoka Nachingwea tuungane na mwandishi wetu Asheri Chilewa.
Katika maadhimisho hayo, kaimu mkuu wa mkoa wa Lindi Shaibu Ndemanga ameweka ngao. Wazee wa mila na wawakilishi wa makundi mbalimbali wameweka silaha zingine za jadi kuwakumbuka mashujaa waliojitoa muhanga kuipigania Tanzania. Na mara baada ya maadhimisho hayo, akiwa katika ukumbi wa Mondlane, kaimu mkuu wa mkoa wa Lindi Shaibu Ndemanga anatoa nasaha zake.
Niwaombe sana, twendeni tukae tutafakari kuanzia sasa. Wenzetu wamekuwa mashujaa kwa kile walichokifanya. Sisi tutakuwa mashujaa wa jambo gani katika nchi yetu tutakapotangulia mbele ya haki? Hili ni jambo la msingi. Sio lazima uwe shujaa kwa kupigana. Tunaweza kuwa mashujaa kwa kuifanyia mambo mazuri nchi hii, kwa kufanya kazi kwa bidii.
Kanali Gaganija ni mshauri wa jeshi la akiba mkoani Lindi. Anaeleza umuhimu wa jeshi hili.
Umuhimu wa jeshi la akiba tunawafunza kwa ajili ya kulinda mali zao, ulinzi wa taifa, ulinzi wa mipaka, na wakati mwingine jeshi kuu linapoingia katika dharura yote, huwa watu hawa huwa tunaenda nao.
Mzee Cyril Baruti ni mkazi wa mjini Nachingwea. Yeye amepigana vita kuu ya pili ya dunia kuanzia mwaka 1941. Anawasihi wa Tanzania wa leo wasishabikie vita.
Kibaya mno, hakuna kitu kingine kinachofanana na vita, kwa sababu kwanza watu wanakufa wasio na hatia, wana matatizo, watu wanakufa kwa njaa na vurugu, nchi inavurugika, hakuna amani.
Mji huu wa Nachingwea kwa miaka kadhaa umetumika kuhifadhi wapigania uhuru kutoka nchi mbalimbali za kusini mwa Afrika.
Tuwe wamoja katika kutunza amani ya nchi yetu. Wakati wote vijana wetu wawe tayari kujiunga na majeshi haya ili kupata nafasi ya kujilinda nchi yetu.
Sisi tuwe kwenye umoja wa kushikamana ili kuiongoza Tanzania yetu na iwe ya amani na utulivu.
Watanzania wote tuwe imara, tuwe tuna imani linavyotaka kututokea, tuwe pamoja kama tulivyoshiriki na ndugu zetu wa Msumbiji na sehemu nyingine na Uganda pia.
Kutoka wilaya ya Nachingwea mkoani Lindi, mimi ni Asheri Chilewa.